Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Awali ya yote nipende kuwasalimia kwa salamu ya watu wa janna, watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikumbukwe tu hii ni Fadhakkir TV. Na leo hii tukiwa katika kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe, maeneo fulani hapa panaitwa Geza Ulole. Hapa ni Geza Ulole, hapa ni Geza Juu. Kwa siku yetu ya leo swali letu litakuwa linahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile tulivyo karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi swali letu la leo litakwenda kuhusiana na swala la mwezi wa Ramadhani. Swali letu linasema tutajie nguzo mbili za swaumu. Tutajie nguzo mbili za swaumu. Naam, twende pamoja nami mtangazaji wako Saidi Hassan ama almaarufu Abu Ammari, moja kwa moja kwenda kuhojiana na watu wa maeneo haya, tuangalie je watajua swali hili, na kisha wakishindwa, mwisho kabisa wa kipindi tutaweza kupeana jibu. Oh mzee, salamu alaykum mzee. Mzee, salamu alaykum. Shikamoo mzee.
Mara habari gani?
Salama kabisa. Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV mzee. Tuna kipindi chetu cha Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa zawadi na tumeandaa swali. Kwa hiyo ukijibu swali letu tunakupatia zawadi. Ukishindwa hatupeani adhabu. Naitwa Saidi Hassan, mzee wangu unaitwa nani?
Ramadhan Mohamed.
Mzee wetu anaitwa Ramadhani Muhammad. Swali letu la leo linasema hivi, tutajie nguzo mbili za swaumu, kwa sababu tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutajie nguzo za swaumu mbili. Naam mzee. Tumeandaa zawadi ya mshiko mzee wangu.
Nguzo mbili.
Naam, nguzo mbili. Nguzo mbili. Naam. Au tu kidogo imekuwa ni ghafla sana.
Kwa ni ghafla sana na mie imenichanganya.
Basi mzee wetu, kwa kuwa imekuwa ni ghafla sana, basi naona siku nyingine tukikutana naye ataweza kutujibia. Fuatilia Fadhakkir TV mzee wangu. Haya, ngoja tuendelee hapa. Mzee karibu. Ngoja tuende kwa vijana hapa. Huenda wakatujibia ili swali letu moja kwa moja. Kijiwe cha kaka, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Michael.
Michael. Okay, sisi Fadhakkir TV tuna kipindi tunaitwa Jibu Uzawadiwe. Maana tumeandaa zawadi. Ukijibu tunakupa hiyo zawadi. Tumeandaa swali, ukijibu tunakupa zawadi, lakini ukishindwa hatupeani adhabu. Ila swali letu nadhani kwa kweli itakuwa ni gumu kwa sababu kwa upande wa pili.
Naam.
Swali letu linasema tulikuwa tunahitaji tutajie nguzo mbili za swaumu, kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi utajie nguzo za swaumu.
Ah, sijui.
Haya, ndugu yetu hazijui nguzo za swaumu. Basi fuatilia channel yetu, mwisho wa kipindi kabisa utaweza kujipatia jibu. Kaka, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Said Hassan wa Fadhakkir TV. Kakangu ni
Mimi Juma.
kaka yetu Juma, channel yetu ya TV tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa swali, ukijibu swali letu basi tunakupatia zawadi. Na kwa sababu tunaelekea katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, basi swali letu litakuwa linahusiana na mwezi wa Ramadhani. Kuhusiana na funga. Tulikuwa tunaomba ututajie nguzo mbili za swaumu.
Nguzo mbili za swaumu.
Naam.
La, sijui shehe wangu.
Ndugu yetu Juma anasema nguzo mbili za swaumu bado hazifahamu. Basi mpendwa mtazamaji, endelea kuwa nami, bado tunaendelea kuhoji na mwisho wa kipindi kabisa tutakuja kufahamishana. Naam kaka, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kaka, mimi naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kakangu unaitwa nani?
Naitwa Adamu.
Kaka yetu Adamu, channel yetu ya Fadhakkir TV tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Yaani tumeandaa swali, ukilijibu swali letu tunakupa zawadi. Ukishindwa hatupeani adhabu, isipokuwa tutaelimishana mwisho wa kipindi. Swali letu elekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku chache zimebakia, basi litakuwa linahusiana na mwezi huo wa Ramadhani. Swali letu nasema hivi, tutarejee nguzo mbili za swaumu. Nguzo mbili, yani mambo ambayo hayo yasipokuwepo basi swaumu sio sahihi.
Nguzo ya kwanza ni kuswali.
Naam.
Nguzo ya pili kuswali na
Naam. Ndugu yetu naona amesahau. Anasema nguzo ya kwanza ni kuswali na ya pili amesahau. Kama ulivyomsikia mpendwa mtazamaji, ndugu yetu amesema nguzo ya kwanza ni kuswali. Bado jibu sio sahihi, ngoja tuendelee kumtafuta mshindi. Mwisho wa kipindi kabisa tutakurudi kuelimishana. Haya. Naona hapa kuna ndugu zangu mbalimbali wako katika eneo hili. Kaka hapa. Salamu alaikum. Ndugu yangu anasema tumuoje hapa. Haya. Kaka, salamu alaikum.
Kwa msawi pale kwema.
Salamu kwema. Naitwa Said Hassan wa Fadhakkir TV. Kakangu unaitwa nani?
Naitwa Kombo.
Unaitwa Yakobo. Kombo. Kaka yetu Kombo, tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa swali lakini pia tumeandaa zawadi. Zawadi yenyewe ni mshiko. Tumeandaa kwa mtu ambaye atajibu swali letu. Swali letu linasema tutajie nguzo mbili za swaumu, kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, zimebakia siku chache. Kwa hiyo tunataka ututajie nguzo mbili za swaumu.
Cha kwanza ibada.
Kwanza ibada. Naam.
Cha pili nia.
Ya pili ni nia. Ndugu yetu anasema kwanza ni ibada, alafu nguzo ya pili ni nia. Ndugu yetu bado jibu sio sahihi. Hebu endelea kufuatilia na mwisho wa kipindi kabisa tutarudi kukupa jibu lilokuwa sahihi.
Sasa asante.
Shukrani. Ngoja tuangalie hapa upande wa pili. Tunaona kuna kina mama hapa. Haya, ngoja tuvuke kwanza upande wa pili hapa. Hapa kuna mama yetu hapa anakaanga kaanga. Mama, asalamu alaikum. Sasa naweza kusogea hapa, kuna moto kidogo. Naona sitoweza kupata vizuri. Ngoja kwanza nizunguke huku niojane na mama anauza kuku hapa na sambusa. Salamu.
Waalaikum salam.
Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Mama yetu anaitwa nani?
Naitwa Saumu Hamisi Nasoro.
Mama yetu anaitwa Swaumu Hamisi Nasoro. Si Fadhakkir TV tuna kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa swali na pia tumeandaa zawadi. Ukijibu swali letu tunakupa zawadi. Na ukishindwa basi hatukunyang'anyi kuku wako. Swali letu linasema hivi, tutajie nguzo mbili za swaumu. Imekuwa gumu.
Nguzo mbili za saumu.
Nguzo mbili za swaumu kwa sababu tunaelekea mwezi wa Ramadhani hivyo.
Nguzo ya kwanza ni ibada.
Nguzo ya kwanza umesema?
Ibada.
Nguzo ya kwanza ibada, mama yetu anasema.
Nguzo ya pili
Nguzo ya pili?
hapo ndo kidogo.
Anasema nguzo ya kwanza ni ibada, lakini nguzo ya pili haifahamu. Bado hatujapata jibu sahihi. Na mama yetu tukirudi tena tutakuja kupatia jibu sawa. Haya. Kwa heri. Ngoja tuangalie. Hapa kuna kaka yetu yuko hapa anataka kuwasha moto, sijui anataka kukaanga kaanga vitu gani hapa. Tuchomea. Kaka, salamu alaikum. Wema.
Kwema.
Naitwa Bwana Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka yangu unaitwa nani?
Naitwa Kenneth. Kenneth.
Kenneth. Kaka yetu sio Muislamu.
Mimi sio Mwislamu.
Haya, swali letu lilikuwa linahusiana na mambo ya funga. Kwa hiyo kwa sababu sio Muislamu, ila endelea kuifuatilia channel utapata jibu. Tunaandaa kipindi, tunauliza swali. Ukijibu swali letu tunakupa zawadi. Ukishindwa tunaelimishana mwisho wa kipindi. Ila kwa sababu swali letu linahusiana na mambo ya Kiislamu, basi endelea mwisho wa kipindi utapata jibu, sawa?
Haya, kweli, kwaheri. Haya, naona bado mpaka sasa hatujapata bado mshindi. Ngoja tuvuke upande wa pili. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu. Wala.
Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka yangu unaitwa nani?
Naitwa Amri Ali Saidi.
Kaitwa Amri. Sisi Fadhakkir TV tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Zawadiwe. Tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Zawadiwe.
Ndio.
Kipindi hiki unaulizwa swali, ukilijibu swali letu tunakupa zawadi ya mshiko.
Sawa.
Lakini ukishindwa hatupeani adhabu, isipokuwa mwisho wa kipindi tutaelimishana. Uko tayari?
Inshallah nipo tayari.
Na swali letu, kwa sababu tunaelekea mwezi wa Ramadhani na siku zimebakia siku chache, litahusiana na mwezi wa Ramadhani. Swali letu nasema tutajie nguzo mbili za swaumu.
Nguzo mbili za saumu,
Naam.
kutoa na kwanza
Yaani nguzo kama mfano tukichukulia nguzo tano za Kiislamu, kuna ya kwanza kuna
hizo ndo nazo nani, hizo ndo nazo zielewa mimi.
ya kwanza shahada.
Sasa ulivyoniambia za Ramadhani hapa sasa ndo nikawa
Sasa sasa Ramadhani nayo swaumu ina nguzo zake kama ilivyo, kwa sababu haiwezi, yani nguzo ni kitu ambacho inaifanya ile swaumu yenyewe ndio ikamilike.
na nguzo
Isivyokuwepo vitu hivyo basi haiwezi kukamilika.
saa moja kwenda msikitini,
Naam.
ya pili kutia nia.
Hey, ndugu yetu anasema ya kwanza ni kwenda msikitini na ya pili ni kutia nia. Alikuwa anaelekea kupata lakini bado kidogo, ngoja tuendelee, afu mwisho wa kipindi inshallah. Ngoja tuende na kaka yetu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Heri shehe.
Heri, naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Dizo.
Unaitwa Tizo.
D.
Dizo Dizo, watu waangalie kidogo huku ili uonekane basi.
Eh. Ah, huko au sio?
Sawa sawa. Ni Muislamu.
Ah, mimi? Hapana, mimi Mkristo.
Ah, ndugu yetu ni Mkristo kwa sababu swali letu linahusu na mambo ya funga Uislamu.
Waislamu.
Lakini unaweza ukalijibu au unaweza kulijibu hili swali?
Si, hebu niulize kwanza.
Swali linasema nguzo mbili za swaumu.
Nguzo mbili za swaumu ambazo zinafanya inakuwa swaumu inakamilika.
Ndio.
Nguzo ya kwanza kwa haraka haraka sidhani labda, ila kitu cha kwanza nachoamini ni kufanya ibada.
Ndio.
Kitu cha pili, ni kuzingatia tu.
Kuzingatia ile wewe
Kuzingatia namaanisha kuzingatia nini?
taratibu.
Kuzingatia sala zote, umeona, na kuamini kwamba unachokifanya upo sahihi pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndugu yetu japo sio Muislamu lakini amejitahidi kujaribu. Kwa hiyo lakini japo sijibu sahihi lakini amejitahidi kuelezea kwa ufasaha. Shukrani sana kaka yetu.
Shukrani pia.
Haya, karibu sana. Mwisho wa kipindi tutakuja kuelimishana. Haya, kaka yetu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa dhakar.
Allahu akbar, yani moja kwa moja kaja kuielezea channel yetu Fadhakkir innama anta mudhakkir. Naam.
Alaihim bimusaitir illa man tawalla wa dhakar.
Sawa sawa. Sasa ndugu yetu ametusomea aya hizo mzuri kabisa kutoka katika surat Al-Ghashia.
Al-Ghashiya, naam.
Naam. Sasa mimi naitwa Saidi Hassan, umesema unaitwa nani?
Naitwa Munir bin Nuh bin Uthman bin Musa.
Mashaallah, jina zuri zuri, Munir, yenye kutoa nuru. Mashaallah. Sasa swali letu bwana linahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, sisi tunahitaji ututajie nguzo mbili za swaumu.
Nguzo mbili za saumu. Nguzo ya kwanza ni kukithirisha kufanya adhkar kwa Mwenyezi Mungu, na pia nguzo ya pili ni kufanya ibada kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, kikubwa zaidi ambacho ni kinawapelekea Waislamu wengi kufaulu katika mwezi huu wa Ramadhani na wala si vinginevyo.
Naam. Oho, na ndugu yetu kajitahidi kuelezea kama tulivyomsikia mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV, kama alivyoisifia mwenyewe Fadhakkir, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wenye kuamini.
Inshallah.
Sasa sisi tuliandaa zawadi kwa ajili ya mtu ambaye atajibu swali letu ili swali, lakini Bado unaona jibu umetupatia lakini sio sahihi.
Inshallah muda mwingine, time nyingine tutakuwa tumejipanga kidogo, tunakuwa tunatoka, tunasahau. Lakini inshallah kutokana na watu ambavyo mnakuja, tunatupatia motivation ya si wenyewe kujikita. Tunajua, lakini kidogo unakuwa unastressika kidogo, mambo yanakuwa yanatoka, ila inshallah biidhnillah tutakuwa sawa. Asante.
Ni kwa sababu ni ghafla, kwa sababu ndugu yetu ameshindwa kulipatia jibu, lakini tukimpa muda wa kufanya mraja akaenda kupitia, basi atatujibia swali letu.
Inshallah, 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 inshallah.
Shukrani. Mwisho wa kipindi tutakuja kuelimishana.
Haina shida, haina shida inshallah.
Shukrani sana. Karibu sana Fadhakkir TV. Haya, ngoja tuendelee kumsaka mshindi. Wapi hapa? Angalia hapa ndani. Kuna kaka yetu hapa mmoja, mzee wetu. Mzee, salamu alaikum.
Wa alaikum salam sheikh.
Mzee wangu Said Hassan wa Fadhakkir TV. Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Katika channel yetu ya Fadhakkir tuna kipindi tumeandaa kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa swali lakini pia tumeandaa zawadi. Ukijibu swali letu tunakupatia zawadi. Je, uko tayari kujibu swali letu?
Kabla ya kujibu swali, kwa sababu natakiwa nijue swali lenyewe swali la aina gani.
Swali letu linasema hivi, kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na swali letu linahusiana na mwezi wa Ramadhani pia. Tulikuwa tunahitaji ututajie nguzo mbili za swaumu ya mwezi wa Ramadhani.
La, kiukweli kabisa mimi naitwa Juma, sifahamu hata moja.
Aha, ndugu yetu anasema hafahamu. Basi inshallah mwisho wa kipindi tutakuja kuelimishana sana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, unampa ushauri gani kijana ambaye yupo mtaani hafuatilii dini yake?
Yatakiwa afuatilie. Dini ndo kila kitu, haya maisha ni ya mpito tu.
Haya, dini ndio kila kitu. Haya maisha ni mapito. Kama alivyotuacha mzee wetu hapa kwamba dini ni mapito. Kwa hiyo nani, dunia ni mapito, dini ndio kila kitu. Kwa hiyo njoo pamoja nami tuendelee kumsaka mshindi kwa siku ya leo. Shukrani sana mzee wetu. Haya. Haya, moja kwa moja tunakwenda kumsaka mshindi. Moja kwa moja kama tulivyokuambia, mpaka sasa hatujapata mshindi, na hapa tunakuja kuwahoji ndugu zetu hapa ili waweze kujipatia zawadi kwa siku ya leo. Kaka, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Naitwa Said Hassan wa Fadhakkir TV. Naitwa nani?
Naitwa Chacha Malwambula.
Ha, sawa kaka Chacha. Katika channel yetu ya Fadhakkir tuna kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa zawadi, lakini pia tumeandaa swali. Ukilijibu swali letu tunakupatia zawadi. Swali letu kwa sababu tuko muda mfupi kuelekea mwezi wa Ramadhani.
Yes.
Sasa swali letu linahusiana na Ramadhani.
Ndio.
Tutajie nguzo mbili za Ramadhani.
Nguzo mbili za
Nguzo mbili za Ramadhani.
Ramadhani.
Sawa sawa.
Hicho kwangu kipengele bro.
Ah, kipengele.
Hicho kwangu mimi kipengele. Labda oh, amani njoo nisaidie. Yaani njoo kidogo, unajua mimi Mkristo bwana.
Ndugu yetu karibu tusaidie swali hili bwana. Aha, kumbe sawa.
Unasikia jina lenyewe
Okay. Mimi naitwa Said Hassan, kaka unaitwa nani?
Amani Asheri.
Kaka yetu Amani. Katika channel yetu tumeandaa kipindi inaitwa Jibu Uzawadiwe. Ukijibu tunakupatia zawadi, maana tumeandaa zawadi na swali. Ukijibu swali letu tunakupa zawadi. Sasa swali letu tunasema hivi, tutajie nguzo mbili za swaumu kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapo stoboi she.
Utoboi? Bwana unatakiwa utoboe ili ujipatie zawadi.
Hebu tuelekeze brother. Hebu tuelekeze bwana. Sasa tujui.
Asa mwisho wa kipindi tutakuja kuelekeza kwa sababu mpaka tuangalie kwanza kama tukikosa mshindi tunarudi kuja kuwapatia jibu mwisho wa kipindi kabisa.
Ndio. Ila zawadi ipo.
Zawadi ipo kwa mtu ambaye atapatia zawadi. Tumeandaa zawadi ya pesa. Ipo.
Meja vipi
Ngoja kwanza. Kaka karibu hapo, hebu tuhojiane kidogo.
huyo hapa muulize huyo.
Haya, salamu alaikum.
Kwa salamu kwema.
Kwema, alhamdulillah. Salama. Mimi naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV, kama unaitwa nani?
Mimi naitwa Karimu Hamisi.
Haya, ndugu yetu Halimu.
Eh.
Ndugu yetu Halimu
Karimu. Karimu.
Karimu, okay, Karimu. Sasa tumeandaa sisi kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Kipindi hiki unaulizwa swali, ukilijibu tumekuandalia zawadi ya pesa. Kwa hiyo swali letu linahusiana na mwezi wa Ramadhani kwa sababu ndo tunaukaribia mwezi wa Ramadhani.
Naam, naam.
Swali linasema tutarajie nguzo mbili za swaumu ya Ramadhani, tutarajie nguzo mbili za swaumu ya Ramadhani.
Nguzo mbili ya swaumu ni kufunga na kuswali.
Kufunga na kuswali. Ndugu yetu mtazamaji, kama ulivyosikia ndugu yetu Karimu anasema nguzo mbili ni kufunga na kuswali.
Bado kajitahidi kidogo, lakini bado jibu halijakaa sawa sawa. Ngoja tuendelee kwa hoji mwingine alafu tutarudi mwisho wa kipindi.
Haya.
Haya, kwa heri.
Oya bwana, oya mwingine.
Mwingine kuna ndugu yetu hapo mwingine. Huku ndani kuna mtu kaje kakaa huko. Karibu. Kaka hapo sogea kidogo basi.
Huyu ndo kidogo anajua jua dini.
Haya, basi ngoja tuendelee kumtafuta mshindi ajinyakulie zawadi kwa siku ya leo.
Ah, unataka kutoji nini?
Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Mzee wangu unaitwa nani?
Hassan Isa Shihan.
Mzee wetu anaitwa Hassan Isa Shehan. Katika chaneli yetu ya Fadhakkir TV tumeandaa kipindi kinaitwa Jibu Uzawadiwe. Tumeandaa swali, ukijibu swali letu tunakupa zawadi. Ukishindwa tutapeana elimu mwisho wa kipindi. Swali letu, kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na swali letu litahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa tunaomba ututajie nguzo mbili za swaumu.
Nguzo mbili za saumu. Nguzo mbili za saumu. Cha kwanza kufunga, sio?
Naam.
Cha pili sala.
Getu anasema ya kwanza ni kufunga na ya pili ni sala. Hapo kuna ndugu yetu yupo Bugeri hapo, sijui nitamfikia vipi hapo, maana nimekaa sehemu vijana. Kijana sogea kidogo basi tukuoji. Hapo hapo. Sasa hapo sikufikiri mimi hapo. Haya. Sogea kidogo tu bwana. Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Mubarak.
Mubarak. Haya, kaka yetu Mubarak, swali umelisikia?
Eh.
Unaweza kutujibia?
Eh.
Sogea kidogo kwenye mic ili
Nguzo ya kwanza ndio hivyo kufunga, na nguzo ya pili ni kujitahidi, maana katika kufunga vile vile kuna mambo mengi.
ndio.
Ushaona, ina maana kuilinda swaumu basi hivyo na swala.
Kwa hiyo sasa kwanza kufunga, ya pili kuilinda swaumu.
Eh.
Haya, unaona mpaka sasa kidogo hatujapata jibu lilokuwa sahihi. Sasa kwa sababu hapa tuko hapa ndiye basi itabidi tuwape jibu. Ili tuwape jibu alafu tutaendelea na watu wengine. Jibu letu nasema hivi: nguzo za swaumu, ya kwanza ni kutia nia, ya pili ni kujikinga ama kujiepusha na yote yanayofanya swaumu kwa kufungua.
Okay. Sawa sawa, sadakta.
Haya, mzee wetu unampa ushauri gani mtu ambaye yupo mtaani haifuatilii dini yake, unampa ushauri gani?
Ushauri wa kumpa kijana aendelee kufuatilia dini yake, haangalie, afunge, asali na mangine, haangalie mwenyewe, muombe Mwenyezi Mungu amjalie kwa kila jambo linalotokea.
Haya, shukrani sana mzee na kazi njema, na tukutakie Mwenyezi Mungu atufikishe ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amen. Haya. Haya, okay. Ukituhitaji basi moja kwa moja unatupatia katika Fadhakkir TV kama ilivyoiona hapa. Kwa hiyo utatupata kipindi chetu inshallah. Haya. Oh. Haya, mpendwa mtazamaji, bado hatujapata mshindi ambaye ameweza kujibu mpaka sasa. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuzunguka hapa. Kondae, kwema. George, jiakulie zawadi kidogo hapa. Habari kaka? Salamu kidogo samani. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana, tunaitwa Jibu Uzawadiwe katika Fadhakkir TV. Tumeandaa swali, ukijibu nakupa zawadi. Mimi naitwa Saidi Hassan, unaitwa nani kaka?
Shabani Musa.
Shabani. Swali letu linahusiana na mwezi wa Ramadhani. Naomba tutajie nguzo mbili za Ramadhani ili tukupatie zawadi.
Nitajifunza. Nitajifunza.
Kwa ni kufunga.
Nitajifunza.
Utajifunza. Aha, yaani kwa nataka ututajie nguzo mbili ili nguzo mbili ukizitaja basi tutakupatia zawadi ambayo tumeiandaa. Yaani nguzo mbili za Ramadhani.
Nguzo mbili. Nguzo
Nguzo kama na kufunga, kuswali.
kufunga, swala.
Ndugu yetu bado jibu sio sahihi, ila tuta mwisho wa kipindi. Unaelekea wapi?
Nishafika.
Shafika. Haya basi kuwa karibu Patia jibu mwisho wa kipindi, sawa? Haya, ngoja tuangalie, tumuoji dereva hapa. Dereva, salamu alaykum. Bwana, nataka tuhojiane na wewe kidogo. Nikupe swali hapa, nikupe zawadi. Ah, zawadi bwana nzuri sana.
Jamani, nipo katika mingo shehe.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Saidi Hassan wa Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Yakub Saleh.
Haya. Swali letu sisi tumeandaa swali katika channel yetu ya Fadhakkir TV. Swali hilo ukilijibu tunakupa zawadi ya pesa. Na ukishindwa basi hatupeani adhabu, isipokuwa tutaelimishana mwisho wa kipindi, sawa?
Ndio.
Swali letu tunasema hivi, kwa sababu tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ututajie nguzo mbili za swaumu. Nguzo mbili za swaumu.
Da, sio zimenitoka.
Kutoka eh? Nani anaweza kutujibia kati abiria hiyo? Tumpatie ya nauli, aongezee katika nauli yake. Hii zawadi ina masharti basi. Sawa, kwa sababu hatujapata jibu basi ngoja tuelimishane kisha muendelee na safari. Nguzo mbili za swaumu ni ya kwanza ni kutia nia. Nia, alafu nguzo ya pili ni kujiepusha na mambo yote ambayo itasababisha kufungua swaumu yako. Haya, karibu sana. Tuliandaa zawadi ya siku nyingine, sasa tutakutana. Haya. Haya, tulikwenda katika daladala na bado hatujapata mshindi. Ili swali limekuwa zito kidogo. Haya, ndugu mpendwa mtazamaji wa Fadhakkir TV, mpaka sasa hujaweza kujinyakulia mshindi wa zawadi ambayo swali letu tumeliandaa kwa siku ya leo likihusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kuwa tuliahidi mwisho wa kipindi tutakuja kupeana majibu, kuelimishana, kwa sababu lengo sio kukomoana, isipokuwa lengo ni kuelimishana ili watu waweze kufuatilia. Hapa tutakwenda kuwapa majibu na mwisho kabisa tutafunga kipindi chetu. Haya, kina kaka, tumerudi kwa ajili ya kuwapatia jibu ili kwa sababu lengo kwa ajili ya kuelimishana. Haya,
Unajua mimi muda ule nilisahau kitu kimoja. Hapo muda ule swali lako sikukuelewa.
na
Umeona? Yaani muda ule swali lako sikukuelewa kabisa.
ndio
Wewe muda ule uliuliza swali la vipi yani sija.
swali lisema hivi, tutajie nguzo mbili za swaumu.
Nguzo mbili za swaumu.
Za swaumu ya Ramadhani. Naam.
Nguzo mbili za swaumu.
Ndio.
Sawa. Ni kufunga alafu kwani kuacha kuongea maneno ambayo yasiofaa yale maovu. Maneno ambayo maovu maovu yale matusi matusi nini?
Okay. Ndugu yetu amejaribu kidogo katika kuielezea, lakini bado tunangoja tueleze jibu letu alilokuwa sahihi, alafu tunafunga kipindi kwa sababu muda umeshakwenda sana.
Kwa hiyo hapo bado pia sijapatia.
Jibu bado, ngoja tuwapatie jibu. Ngoja tuwapatie jibu letu inshallah. Ngoja tumalizie kwa kipindi kwa kuwapa jibu inshallah. Jibu linasema hivi, nguzo ya kwanza. Swali kwa sababu linakuwa nauliza tutajie nguzo mbili za saumu ya Ramadhani. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya kwanza ni nia, na nguzo ya pili ni kujiepusha na yote atakayofanya saumu kufunguka iwe batili. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nia na nguzo ya pili ni kujiepusha na yote yenye kufunguza swaumu. Shukrani sana, endeleeni kuifuatilia channel yetu ya Fadhakkir TV ambayo inapatikana online katika YouTube kwa jina la Fadhakkir TV na katika Facebook pia inapatikana kwa jina Fadhakkir TV, na pia katika channel ya Instagram pia inapatikana kwa jina la Fadhakkir TV. Karibu sana, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kulike katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Said Hassan wa Fadhakkir TV, lakini nyuma ya kamera akiwa ndugu yetu Amuri Isa na dereva wetu akiwa ni Hassan Semeni, pamoja na director wetu ni Fikiri Ali Ibn Bila. Kufika hapo nikisema maasalam wa antum bikhair.
Ndugu zangu wa Fadhakkir TV, usisahau kufuatilia chaneli yetu ya Fadhakkir TV kupitia mitandao ya kijamii.
Instagram
kwa jina la Fadhakkir TV, kwa jina la Fadhakkir TV.
YouTube
Vile vile usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Fadhakkir TV.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.